Ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. Subscribe if you are watching it for the first time. And for the subscriber, thank you for watching my videos. Usiendelee kuwatch video yangu na huja subscribe. Nimeomba tu kwa unyenyekevu. Kwa hii video nataka niwaelezee vile Ruto atabaki 2027 na ataenda nyumbani vizuri sana, ambaye hata afanye wizi kiasi gani, ukora kiasi gani, hata make. Ladies and gentlemen, kuna hii moral ambaye president anatumia second term ambaye inaitwa tano tena. Nikiongea hii tano tena imesaidia Uhuru Kenyatta ku maintain his strongholds in 2017, hata kama Kenya ilikuwa mahali pabaya in terms of economy. This time the narrative of tano tena is not going to favor William Ruto. Why am I saying that? His main stronghold, that is Mount Kenya, is not happy. That is a stronghold of William Ruto. Ameenda kwa opponent ndio iseme Ruto tano tena. Remember, mwenye alisema ama mwenye alipeana Ruto jina ambaye ilitrend na hata saa hii bado Wakenya hawajasahau hiyo jina ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikaa chini na akaona Ruto, the rate at which William Ruto anachukua ushuru kwa wananchi ilikuwa crazy. Akaamua kuita yeye Zakayo. Raila himself ndio alipeana hiyo jina Zakayo kwa William Samoei Ruto. Hiyo jina haijaisha, bado iko. The same same person mwenye alipeana jina Zakayo ndio William Ruto, ndio ana support William Ruto. How will it affect the voter turnout in his stronghold? That is the strongholds of Raila. First, the stronghold of Raila, the voter turnout will be low because there are some people who have mentality there, that Raila akisasema ni hivyo, lakini kuna wale wanatumia akili watajiuliza, sisi tulikupigia wewe kura ukabaki, ukakaka, ukaenda maandamano, ukaita mwenzako Zakayo, sisi tukakubali. Baadaye baadaye Gen Z wakaenda maandamano yao, tumeona vile ilikuwa. After that unaunga huyu mtu mkono, umetuchukua aje? Umetuchukua aje Raila? Watu wanajiuliza hiyo maswali in his stronghold, not only Nyanza. Watu wanauliza maswali kama hayo Nyanza, Western. Muliona vile some youthful MPs like Peter Salasya wanaongea. Hawa watu walitafutia Raila kura Western Kenya, wanasema Raila, umetubeba aje? Unatuambia mtu ni Zakayo anagandamiza Wakenya, alafu unamfuata tena. So in that turnout in entire Raila's strongholds will not vote. That will give Ruto bad hand in his re-election. Then on the other hand, that is entire Mount Kenya watapiga kura sasa na hasira. Ruto alipata kura mingi sana Nairobi, ambaye watu hawakuwa na expect. Alipata hizo kura Nairobi kwa sababu ya narrative ya Kikuyu. Wakikuyu wote wenye wako Nairobi walipea Ruto kura. Next time hawatampea, na next time hawata pigia baba mahali atasema. So itakuwa 50-50 bado.
Ukienda Western, kama Nyanza hawata support William Ruto fully, vile naona hawata support yeye fully, then hata Western hawata msupport fully, kwa sababu kuna viongozi wamesasa kujitokeza. People like Natembeya sio rahisi, ata command. Eugene Wamalwa sio rahisi, wata command. So it will be difficult for William Samoei Ruto to be re-elected again in 2027. Ukienda Kisii na Nyamira, Richard Onyonka hataki Uhuru nani William Samoei Ruto kwa sababu ni mtu mwa uongo. Zile vitu anasema is not true. For instance, mahali unani watch hapo, kuna free internet ilisemwa. Ndo amefanya kazi mu 2 years, tunakubali. Ameanza tena early campaign, atatimiza hizi wapi gani? Na ameanza kuahidi hawa watu vitu zingine, manyumba tena. Kwani hawa watu wanaishi hawaishi kwa nyumba? Azee, kuna vitu zingine hata ukiona tu umebeba tu akili, lakini bado mna nini tu. But I'm very sure with those analysis, William Ruto will just go home 2027. I'm also from Nyanza. I know how those people vote. Wamekasirika. Wale unaona kwa crowd walilipwa pesa ili wajazena kwa uwanja mahali rais anakuja, lakini wakishachukua hiyo so mbili wanarudi nyuma, wanasema hiyo wamekula tu, hakuna mahali Ruto anaenda, na hapo ndio amebanks hope zake. With those few remarks, thank you for watching my video. Let us meet in the next video. Thank you.